Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, kifa maskini umechagua wewe mwenyewe. Wala usiteseke na maradhi, mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Mimi nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana dawa za kununua, epuka sana kutumia vitu ambavyo hujaviandaa kitaalamu. Tiba ndugu yangu inataka utaalamu. Tiba sio kufanya tu kama watu wanavyosema. Tiba inataka utaalamu, na kwa sababu wengi hawataki utaalamu, ndio maana wanaona tiba haifanyi kazi, kwa sababu wanaacha utaalamu, wanaenda kwenye usasa. Lakini tiba inataka utaalamu, elimu, ujuzi. Kwa kila jambo lina password kwenye tiba, sio kufanya tu, na unaweza ukafanya tu na usifanikiwe. Kwa hiyo wajuaji ni wengi ambao hawataki kusoma. Inshallah, lakini tusome, tujifunze nini tiba inataka. Epuka sana, epuka sana mtu anayekwambia hichi kitu ni hatari, hichi kitu ni hivi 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 tu. Pima kwanza kabla kuliendea jambo la yote. Kupima ndio dira kwenye jambo. Kupima ndio njia ili ufike kwenye mafanikio. Yaani kupima ndio njia ya kutatua tatizo ili ulimalize na ujue jinsi ni kupima. Kwa hiyo kupima ni siri kubwa sana, na si kila mtu anasema anapima kwamba anajua kupima. Hapana, sio kweli. Inaitakiwa hekima sana kutafuta mtu mzuri inshallah. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Kama kuna mtu atakuuliza, mwambie kazi ya tiba ni ngumu sana. Kazi ya tiba sio rahisi ili mtu afanikiwe. Unajua maneno ni tofauti na vitendo. Yaani maneno ya mtu ni tofauti na vitendo. Kwa hiyo tuepuke sana mihemuko. Tuepuke sana mihemuko ndugu zangu. Unaiona kuna pete hii hapa kwanza. Lakini leo somo letu lipo kwenye kuondoa jini wa kichawi aliyetumwa. Jini wa kichawi aliyetumwa mwilini. Lakini naona nadhani pete tayari ipo tayari inshallah ndugu yangu. Hii pete nzuri sana kwa sababu ya mali, mvuto, cheo, power, kinga. Ni pete nzito sana. Nimeshaifanyia kila kitu ambacho inshallah natakiwa ifanyike. Hii inaondoka, yani zipo kama tano hivi inshallah, nazisafirisha nchi tofauti tofauti. Alhamdulillah, ni moto nikuonyesha. Sasa ukitaka kuondoa uchawi sugu ndani ya mwili, ima shetani wa kichawi, shetani wa kichawi, pima kwanza, jiridhishe ni shetani, usifanye tu. Chukua kuku mweusi, kisha chukua dawa inaitwa muhoza. Hii dawa inshallah ni dawa kali sana ndugu yangu, muhoza. Chukua kitaalamu, lakini usinunue, usiende kununua dawa za madukani. Chukua muhoza, hii dawa kazi yake ni kuozesha. Kisha pata muhoza, kisha chukua mti uliooza, mti uliooza, mti ulikatwa alafu ukaoza. Kisha chukua kimvuli cha mlengwa, alafu vitu vyote hivyo utavifunga kwenye kitambaa cheusi, utammezesha huyo kuku mweusi. Huyo kuku mweusi utammezesha. Kama ni mwanamke chukua kuku jike, kama ni mwanamume chukua kuku dume, yani jogoo. Ukishammezesha huyo kuku, unanuia manuizi ya kuua mashetani ya kichawi. Baada ya hapo, yule kuku unakwenda kumchimbia shimo jalalani, huko kameza vile vitu. Ukishamchimbia shimo jalalani, unamwacha anakaa hapo siku saba. Ya saba, siku ya nane, ya siku ya nane unaenda kufukua. Najua utakuta vitu viko pale, mifupa ile na nini na kadhalika. Ila ile ilizi usiichukue ile uliomezesha, chukua tu mifupa ya yule kuku yoyote tu, hata mmoja, miwili, mitatu. Unguza, njoo fika nyumbani, unguza, saga, alafu unamchanja yule mtu kwa manuizi. Kama ilivyooza huyo kuku, basi na maradhi ya fulani yaoze. Ndugu yangu, ni hatari sana maradhi ya kishetani kichawi. Hii haikwepeshi kwamba utajaribu kufanya, ila pima kwanza kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Hii muhoza ndugu yangu, usitafute dawa ambazo ni za madukani. Andaa kitaalamu na tutafute dawa kitaalamu ndugu yangu ili tupate majibu. Kwani kuna ugumu gani kusema Sheikh Igwe, naomba nifundishe ni dawa gani niichukue kwa mfumo gani nipe majibu? Kwa sababu elimu ndugu yangu ni kufundishana, sio ujuaji. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe bado nasoma mpaka leo, japokuwa nafundisha lakini nasoma na sintaacha kusoma.
Kwa sababu elimu mpaka nakufa nitasoma. Kwa hiyo inshallah tusome, tujifunze. Hata ukitaka dawa ambazo inshallah, kwa sababu mimi vitu vyote ninavyotoa masomo maana yake dawa tayari ninazo, nilishaziandaa. Ukihitaji dawa inshallah nakutumia popote ulipo. Sheikh Igwe 888.